Ushinde moyo wako mja kwa mabaya ya nafsi yako mja, wafanye rafiki zako atawale adui zako.
أما بعد، أيها الإخوة الكرام، نعيش اليوم بمشيئة الله سبحانه وتعالى مع موضوع هام، وهو الغش وحكمه في الإسلام. موضوع اليوم الغش وحكمه في الإسلام. وقبل أن نتحدث عن الغش في الإسلام، لا بد أن نعلم جميعا أن الإنسان المؤمن لا بد وأن يكون صادقا، لا بد وأن يكون أمينا. الله سبحانه وتعالى أمرنا بالصدق، فقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mnaomuamini Allah, mcheni Mwenyezi Mungu mkweli wa kumcha, na musikubali kufa isipokuwa mufe hali ya kuwa Waislamu. Mtu asikubali kutoka ndani ya Uislamu mpaka kifo chake kinomfikia awe ndani ya Uislamu. Hukumu ya ghish, udanganyifu au tapeli. Nini ghish? Wama hukmuhu, na ipi hukumu yake utapeli au udanganyifu? Ukimdanganya mtu ukachukua mali yake au kitu chake pasina kubainisha ukweli wa kile kitu, yani wewe umenitapeli. Kwa hiyo hukumu yake ni nini? Na asema kwamba kabla hii lazima mwanadamu Muislamu anatakiwa alazimike kuwa mkweli, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhallazina amanu, enyi mliomuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunu ma'asadiqin, kuweni wa kweli. Kwa hiyo sisi tunatakiwa, tunalazimika tuwe wa kweli. Ukiwa mkweli ndio utakapoepukana na udanganyifu.